Tunatambua uwepo wako na neema yako ya kipekee na kibali pia ulichokuwa nacho na ushauri unaotoa, so utatusaidia pia.
Amen. Amen.
Tutaanza kualika vijana, tafadhalini mpose une question, hapana ile question ya question moja mtu yako question tatu, pour que tufacilite kila mtu asaidie.
Amen.
Yani na waomba waulize swali moja moja ili kila mtu apate nafasi ya kuuliza.
Ndio. Ndio.
So tafadhali kama kuna sijui watapita hapa mbele au utakuwa unapewa mic.
Tuwape mic ile move
Okay. So kama una swali, kama kuna question, unakaa pale.
unauliza, unaenda moja kwa moja direct, usisimulie story.
Na vijana wengi hapa wanajua Kifaransa, wengi Kiswahili ni shida kidogo, so wanaweza wakaongea nitatafsiri.
Okay. Sawa, uko sawa.
Haina shida.
Asante sana. Kwa majina ni Frère Brian Tendo. Nilitaka niulize, unakuwa kwa mfano uko na binti ambayo uko unapendana naye, lakini inafikia muda fulani unafanya kitendo cha ndoa na ndio mara ya kwanza huyo binti anafanya kitendo cha ndoa, yaani unafungua mlango wake. Sasa nilitaka niulize, Biblia inasema kwamba ukifungua bikira inabidi umuoe ndani ya Agano la Kale. Sasa ukipendana na huyo kijana mwanamke, unajikuta kama unakuwa sasa tayari kuoa, lakini unajikuta kama kufuatana na tabia jinsi kumjua, jinsi mliendelea naye, unafika haumfurahi tena, naona sio mtu wa kuoa. Je,
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Unajua wakati mwingine labda nianzie mbali kidogo. Wakati mwingine tunawaonea mabinti. Nianzie mbali, nitakuja kwenye swali lako. Vijana wengi wa kiume wanatamani kumkuta binti ambaye yuko sawa, hata kama yeye aliruka ruka sana. Sasa swali, wale wewe ulioruka ruka nao ukawacha, nani atawabeba ili akute milango imefungwa wakati na wewe ulifungua? Unajua hii itamuumiza kijana ambaye tangu amezaliwa hajawahi kurukaruka. Kijana mmoja aliwahi kuniuliza akasema, mchungaji, mimi sina amani. Nikasema kwa nini? Akasema mke wangu nimemkuta hayuko sawa. Nikasema wewe alikukutaje? Ah, unajua sisi wanaume sio shida. Nikasema yaani wewe ndio usiwe mwaminifu. Nikasema Biblia inasema nitakupa wa kufanana naye. Kama wewe ni used na umemkuta used, si ujue sasa ni ngoma draw, kama wote sasa mko sawa. Kwa hiyo wakati mwingine wanaume tunataka wale tunaowaoa wawe sawa, wakati sisi hatukuwa sawa. Lakini pia tukiachana na hiyo, ukishamuoa mwenzako ukafunga ndoa hapo, hayo tayari tunahesabu ni maisha mapya. Mnapaswa kusameheana yote yaliyopita huko nyuma. Kama niwahi kufungua milango, madirisha na nini, lakini kuanzia hapo ambapo mchungaji ameshawafunganisha, anapaswa kuwa mwaminifu kwako wewe, kwa sababu ndipo anapokula ahadi na kiapo kwamba nitakuwa mwaminifu, nitakuwa nitakupenda wewe. Kwa hiyo ukisha kula kiapo hapo, huyo ni kiumbe kipya kwako. Usiangalie mazingira gani utamkuta nayo, na yeye asiangalie mazingira gani alikukuta nayo. Mnapaswa kuanza ukurasa mpya hapa madhabahuni. Kwa hiyo mkienda nyumbani, samehe kila kitu, kwa sababu vinginevyo hakuna mwanaume angekaa na mwanamke. Wanawake siku hizi wa kumkuta mlango umefungwa ni wa kutafuta na vipimo vya hospitali kwenye darubini. Wengi wao milango ilishafunguliwa. Rizika tu kwamba mlango umefunguliwa is okay, lakini naanza maisha mapya naye, aanze kuwa mwaminifu sasa, usimwache mwenzako. Umegusia kwamba Biblia inasema yule mwanamke wako wa kwanza kulala naye anapaswa kuwa mke wako. Lakini kwa ulimwengu wa sasa mwanamke ataolewa na nani sasa? Kuna watu toka shule ya msingi walishaharibiwa, anaenda sekondari ameshaharibiwa, anaenda na hiyo aliharibiana naye shule ya msingi, na kule ameharibu na kule ameharibu. Sasa huyu ataoa nani? Machana. Mimi Kwa sababu uchumba sio ndoa. Mnapokuja madhabahuni, mchungaji akawafungisha, niye ni kiumbe kipya tayari, mmekuwa mwili mmoja, tayari mmekuwa watu pamoja, muende mkaanze maisha. Msifukue vitu vya nyuma, msifukue. Ndio maana hata nawaambia vijana, mkitoka kuoana, delete namba zote za maex wako, kwa sababu tayari umeanza ukurasa mpya. Usichati na watu wako wa zamani, usicommunicate nao mpaka usiku. Unasema huyu alikuwa mpenzi wangu zamani nilipokuwa Burundi, zamani nilipokuwa Goma, zamani. Huyu unayeishi naye hana roho ya jiwe, ana roho ya nyama, ana wivu. Ndio anajua inawezekana ulikuwa nao, lakini usimuonyeshe mbele yako. Kwa hiyo unapaswa ulinde penzi lako jipya. Kama yule ex ulishindwa kumuoa, kwa nini tena unamfuatilia? Kama alikukataa, kwa nini tena uende? Kwa hiyo huyu wa sasa ndiye umeanza naye maisha. Mnapaswa mfute yote yaliyopita, mwanze ukurasa mpya.
Asante.
Amen.
Umeelewa sasa? Kuna dada pale alikuwa amenyoosha mkono.
Ehe.
Je m'appelle Chibwami. J'avais une préoccupation. Actuellement, tu commences à aimer un garçon, tu passes une semaine, 2 mois, 3 mois, tu commences à te demander de coucher avec lui. Peut-être que tu vas refuser.
Endelea, endelea.
Le deuxième, troisième, quatrième, cinquième, c'est la même chose. Et puis, on ne sait pas si c'est le nouveau système pour qu'on puisse avoir quelqu'un que tu puisses aimer, que tu puisses finir avec. Alors, à un certain moment, on se demande, est-ce que je dois rester ferme dans ma décision ou je dois adopter le système? C'est ça mon question.
Na swali lake ni kwamba eti siku hizi kuna system ambayo ukikutana na mwanaume ile tu amekuapproach, kitu cha kwanza ni tutembee na wewe, yani tulale pamoja. So na hiyo ni kwa, sio kwa mmoja tu, ni kwa wawili, hata kwa watatu, wanne, watano. Sasa haijui kama ndio system ambayo inatumika siku hizi au ikoje. Je, ashikilie ule msimamo wake wa kusema kuwa mimi siwezi kulala na mwanaume kabla ya ndoa, au aachilie na yeye akubali matokeo?
Unajua mabinti, ushauri wangu nao washauri, wewe usijifanye kama maziwa ya mgando. Unafahamu maziwa ya mgando? Yale ya ng'ombe yale.
Mafuta ya ng'ombe.
Sasa yale kuna watu wanaenda kuuza kwenye masoko. Sisi tulikuwa na tabia moja, tulikuwa tunaenda huko wanauza, wamama wanapanga maziwa yao kwenye plastiki, mnaita plastiki ndoo yako kule. Kwa hiyo mnunuaji anaruhusiwa kuonja, kama mazuri anaonja, anaonja, anaonja. Sasa sisi tukawa tunaenda pale, hatuna hata hela, tumeshika jaki, mnasema jaki ile ya kununulia. Mnaanza kwa mtu wa kwanza, tunaomba tuonje, tunapewa huyu, tunapewa huyu. Sasa kama wamama wametoka hapa mpaka kule, kufika kule tumbo limejaa maziwa, lakini ya bure. Alafu ukifika kule unatoroka na jagi lako unarudi nyumbani. Sasa mabinti, vijana wa siku hizi ni kama wale wale wa majagi na kuonja. Wengi wao sio waji, wengi wao ni wachezeaji. Lazima ufike mahali binti ujipackage. Tunaelewa kujipackage, yaani ukienda duka la haya ma supermarket, kuna maziwa yako kwenye packet, sijui kama huko yapo. Yapo, utanitafutia moja. Nayapenda. Sasa yale maziwa huwezi kumuuliza muuza duka kwamba naomba nitoboe nionje. Anakwambia kiwanda kimekufanyia kazi. Wewe ukiyataka nunua ukapasulie wapi? Nyumbani. Kwa hiyo binti, na wewe jiweke kwenye hiyo packet. Vijana wakisema nitoboe nionje, uwaambie Bwana Yesu alishaiweka siri. Ukinihitaji nioe, nifunge ndoa, twende nyumbani. Ukikubali kujionyesha onjesha, wanaume wana akili moja mbovu sana. Ukimkubalia anajiuliza kama mimi amenikubalia wengine, kwa hiyo huyu ni cha wote, anakuacha.
Onja. Atakimbilia kwa mshenga, watoe mahali, afunge mwende. Lakini kama nataka kula nyama iko buchani, huyo sio mpishi. Usiruhusu mwili wako kuchezewa, kwa sababu ndio maana mabinti wengi mnalizwa, unaonjesha huyu, unaonjesha huyu, unaonjesha huyu, mwisho unajikuta vijana wenyewe wanakaa kikao, wanasema ukitaka mazoezi, binti yule pale hakatai, njia ya kumwingia mwambie na kuoa nionjeshe. Kwa hiyo unajikuta wanaume wengi wanakuja wa kuonja onja. Hata hivi naongea, vijana wako hapo wanasema, ah, mzee unatuharibia, unatuharibia.
Haya, asante sana. Kabla tujaendelea, kuna swali hapa. Ya, anasema mchungaji, nina swali. Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, je, ni halali kwetu sisi vijana walokole tena wa kike kuvaa suruali? Na katoa na vesi kabisa.
Aha, kachora kabisa.
Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5.
Unajua shida, wakati mwingine watu wanashindwa kuelewa. Wakati Biblia ikisema ni marufuku mwanamke kuvaa nguo za kiume, ukumbuke wakati huo suruali hazikuwepo. Walikuwa wanavaa makanzu. Kuna makanzu yalijulikana, makanzu ya wanaume na makanzu ya wanawake. Mnaona Uarabuni yale manguo wanavaa ndio staili ya Mashariki ya Kati hapo Palestina mpaka Waisraeli wenyewe walikuwa wanavaa makanzu. Hata wakivaa visuruali, sio suruali kama za kwetu, ni vile vinani vibuga fulani hivi visuruali vimekaa, alafu anashusha na nani. Kwa hiyo kulikuwa na makanzu ya kike na makanzu ya kiume, unanielewa? Mpaka suruali zenyewe ziko za kike, ziko za kiume. Sasa wanaposema usivae nguo za mwanaume, maana yake hata mwanaume akivaa suruali za wanawake, wanaume wenzie pia tunamshangaa, kwa sababu ziko suruali za wanaume, ziko za nini. Lakini pointi yetu ni nini? Pointi yetu ni kwamba kama Mkristo uliyeokoka, vaa nguo za heshima. Kama ni suruali iwe ya heshima. Usivae visuruali vimekuchora mpaka vimakalio vyako vinaonekana. Tena wengine mna tumakalio kama mandazi, yaani unajidhalilisha mwenyewe. Kwa hiyo kwa mfano tukizuia nguo kama hizo, maana yake pia kuna watu wengine wanafanya kazi kwenye shirika la umeme, wanapanda kwenye manguzo, anaweza kapanda na sketi kweli, alafu wanaume wako chini wanamwangalia anafunga nguzo hivi, wataangalia waya au wataangalia ziwa na nini ya Tanganyika? Kwa yule kwa vyovyote vile atavaa. Wale wengine wanafanya kazi ya jeshi atavaa, wale wengine ni madaktari wanakurupushana wagonjwa vichaa nini, anaweza kikubwa uvae nguo ya heshima, isiwe ya kukudhalilisha. Mtu anaweza kavaa nguo za kike lakini akawa nusu uchi, amevaa kasketi kwa wagogo zake, lakini ni kanguo ka kike. Je, ni kweli sasa hiyo inastahili avae nguo za heshima, za adabu? Biblia inasema tusitiri miili yetu, tusiiache miili yetu hovyo hovyo. Wako na vijana wanavaa nguo za kiume lakini siko kwenye makalio, yaani suruali na kiuno havina mahusiano. Anatembea utafikiri ameanisha usiku kucha. Hiyo nayo sio sawa. Vaa suruali yako ya heshima, sio unatembea utafikiri umechoma na msumari wa tetanus. Hapana, lazima tuwasaidie watu wavae nguo za heshima.
Asante mchungaji. Mchungaji, nina swali. Hivi mchungaji, ni madhara gani kwa mwanaume ambaye hajawahi kulala na mwanamke kaangukia kuoa mwanamke mzoefu wa sex kabla ya kuolewa, yeye alikuwa ni mzoefu, kuna madhara gani?
Ameeleweka? Ameeleweka. Sio kila nguo tunazonunua ni special. Kuna nguo zingine ni mitumba, lakini inatusitiri. Amen. Kwa hiyo ukikuta ni mtumba lakini uko sawa, uko vizuri, unyoshe, upige pasi, endelea na maisha. Kwa sababu ukisema unamwacha ili uje uoe wa aina gani ambaye, kwa sababu tayari na wewe Umeshafanya naye. Kwa hiyo na wewe tayari umekuwa used tayari. Je, ni kwamba ukimwacha huyu na wewe ukae mpaka kufa kwa sababu umeshatumika tayari? Kwa sababu kulala na huyo tu mpaka ujue hayuko sawa, umelala naye. Maanake kama ni nguo imevaliwa tayari, umekuwa mtumba na wewe tayari. Sasa je, ili wewe uoe utaoa wa aina gani sasa? Sitabidi utafute aliyetest. Si ndio na huyu naye tayari katestiwa. Kwa hiyo vitu vingine ni kusamehe. Msamehe mwenzako. Inawezekana waliomchezea walimwahidi kumuoa wakamwacha, wewe ndio faraja yake, na usimkumbushie kwenye yale kwamba kila akikosea ndio maana nilikukuta, sio vile ndio maana nilikukuta. Unamletea maumivu kwa sababu waliomfanya vile walimwahidi kumuoa alafu wakamwacha. Usimkumbushie machungu ya mwenzako. Ficha udhaifu wake, muendelee na safari.
Ya nguo za mtumba ni nguo za kombo, alafu used ni kitu ishakuwa utilisé bwaka.
Amen.
Ya, kuna swali hapa mchungaji, ni tofauti gani kati ya mwanamke na mke? Na mke.
Mwanamke ni anaweza kuwa mke au mwanamke, lakini mke ni yule aliyeolewa, inajulikana.
Na ni yani alichotaka kuuliza ni mwanamke gani anafaa kuolewa?
Aliye na jinsia ya kike ndiye anafaa kuolewa. Kwa sababu vijana, naomba mtulie. Kuna kijana mmoja kuuliza swali kama hivi kwenye table talk kama hii tunayoongea, akasema, Pastor, mimi nataka nioe mwanamke ambaye hana shida kabisa, amenyooka. Nikamwambia kijana wangu, nenda kachukue fomu ujaze uwe padri, uwe unafanya huduma kwenye kanisa la Catholic, ukae kwenye kitubio, usikilize madhambi ya watu, ulishe watu meza Bwana, ukalala. Ukisema utampata mwanamke asiye na matatizo, hawapo. Hao tunaowaona ni shida tu, zinatofautiana rangi. Na nikasema huwezi pia kumpata mwanaume aliyenyoka. Sisi wote nikiwemo mimi, matatizo matupu. Nikamwambia tafuta aliye nafuu, Mungu akusaidie, aliye afadhali, ili muendelee, Mungu atakuwa anawatengeneza hapo. Kwa hiyo huyo anayesema mke, nafikiri alitaka kutaja sifa, vigezo havipo, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe kinachobadilika. Ali pole mstaarabu leo ndiye atakayekuwa mkatili mwaka kesho kutwa. Aliyekuwa mkatili ndiye mpole wa sasa. Ndio maana kuna mabinti waliolewa na vijana kanisani, wakasema kijana mpole anaimba kwaya. Baada ya miaka miwili akaacha kanisa na kuimba kwaya, anashinda baa. Sasa afanyeje? Kuna wengine waliolewa na wabaa wakaokoka, wako kanisani. Kwa hiyo yaani mwanadamu ni kiumbe ambacho hakitabiriki. Ndio maana huwezi kutaja sifa. Ukisema we hivi hivi hivi, kesho utamkuta mwingine kabisa. Kinachowafanya wanandoa wengi leo humu waliooa, mliooa punga mikono. Hao wote walinyosha mikono. Wengi wao sio huyo, lakini wengi wao sio huyo huyo unayemwangalia, lakini wengi wao katika hao, wengi wao wanajuta kwa sababu wale waliowaoa, wale walioolewa nao walikuwa wasaratibu, wapole, wani. Leo mpaka unamkuta mwanandoa anamwangalia mwenzake, anamwangalia, anajiuliza, hivi huyu alikuwa mchumba wangu huyu kweli? Mbona yule alikuwa tofauti na huyu? Kwa hiyo wanadamu uchange. Aombe tu Mungu ampe mtu sahihi atakayemuoa ambaye atapambana naye na matatizo yao. Kwa sababu kwenye ndoa tunafundisha, tunasema ndoa ni wito. Tunafahamu wito calling, yaani kwamba mtu ameitwa kutumika mahali.
Apel.
Yes, wito ni kitendo cha mtu kuitwa na Mungu kwenda kusolve matatizo mahali. Ndio maana ukiitwa kuwa daktari ni kwenda kusolve matatizo ya magonjwa. Ukiitwa kuwa mwalimu ni kwenda kusolve tatizo la ujinga na nini. Ukiitwa kuwa nani ni kwenda kusolve tatizo mahali. Kwa hiyo ukiitwa kwenye Ndoa umeenda kusolve tatizo la mtu. Yaani ukiona mtu yote anaolewa na anaoa, huyu ana matatizo haya yanatakiwa yasolviwe na huyu, na huyu ana haya yasolviwe na huyu. Kwa hiyo ndoa ni kituo cha kusolve matatizo.
Yeah, asante sana. Mchungaji, nahitaji kujua kibiblia inaruhusika kuoa mke zaidi ya mmoja?
Kwa tunavyosoma maandiko, Paulo alikuwa anataja sifa za mtu anayepaswa kwa kiongozi. Anasema awe mume wa mke mmoja, sijui nini mmoja. Alafu pili, Mungu wakati anamuumbia Adamu mke, aliumba mmoja. Kwa hiyo inaonyesha plani ya Mungu toka mwanzo ilikuwa mtu awe na mke mmoja. Huu uroho wa kina Ibrahimu, kina nani, wa kutamani tamani, ndio akaanza kubeba beba wanawake wengi. Lakini mwanzo ilikuwa ni mke mmoja. Alafu hata anapotaja sifa za kiongozi kanisani, awe mume wa mke mmoja. Kwa hiyo inaonyesha Mungu alituumbia mke mmoja. Ingawa wanaume ni viumbe ambavyo kulizika mpaka wokovu uingie ndani yao.
Ndiyo mchungaji. Ndani ya ndoa kosa kubwa ni uzinifu. Sasa ndani ya uchumba kosa kubwa ni nini?
Ndani ya uchumba kosa kubwa ni kuomba tendo la ndoa kabla ya ndoa. Hiyo ndio kosa kubwa, kwa sababu hilo linawaandaa kutokuaminiana. Unaona? Yaani mimi leo, yaani tunaweka mfano. Mume wako asiwe na shida au mchumba. Kama mume wako au sasa hata yule anayetarajia asiweke wivu. Natoa mfano. Mimi leo, mimi na wewe tukiwa wachumba, alafu tukaombana. Unaweza kuwa wewe au mimi, tukaombana, tukapeana. Hata tukioana, mimi na wewe hatutaaminiana. Kwa sababu siku ikichelewa utakuwa unahisi tu atakuwa alikuwa kule ameomba mwingine. Kwa hiyo ndoa yetu itakuwa mashakani maisha yetu yote, hatutaaminiana. Kwa hiyo hilo ndio kosa kubwa.
Nafikiri hili swali ushajibu, ila niulize tu, nilitaka uniambie namna gani kumjua mwanamke mzuri kuolewa.
Mwanamke mzuri kuolewa, nitaje sifa mbili ambazo ni ngumu. Ya kwanza ni huyu asiyekubali, tumesema hilo swali, nafikiri ndio hilo swali. Tumesema asikubali tendo la ndoa kabla ya ndoa, huyo ndio mwanamke mwenye msimamo. Lakini la pili, mwanamke matirio ni yule asiyeomba sana hela. Yaani ukiona una mchumba ambaye anahamishia matatizo yako yote, matatizo yake yote kwako, huyo za kuwa mashaka naye. Ndio maana nawaambiaga mabinti, ukitaka kuwini mwanaume anayekutafuta, najua wewe kwa uzuri wako wa vijana wengi wanakutafuta. Ukitaka kuwini, wakati mwingine onyesha kwamba huna shida na hela. Wakati mwingine onyesha kwamba huna shida sana na hela. Hata mkitoka nje mkaenda kula chakula na mchumba wako, siku nyingine toa wewe, mwambie nalipa chakula hiki. Yaani nataka niwaambie ukweli. Wangapi wanataka niwaambie ukweli? Kati ya mwanaume na mwanamke, mnafikiri nani anapenda sana hela? Mwanamke hapendi hela. Mwanamke anapenda matumizi. Wanaopenda hela ni sisi. Na ndio maana kwa sababu tunazipenda hatutaki zitoke kwenye mifuko yetu. Ndio maana mwanamke ukitaka kuachwa na mchumba wako, usimfanyie vitu vingine vibaya. Muombe hela asubuhi, muombe mchana, muombe jioni, amka naye asubuhi, mchana, jioni, mwenyewe ataanzisha. Kwa sababu sisi tunapenda sana pesa. Kwa ndio maana mabinti, hata kama una matatizo kiasi gani, Imeshindikana. Lakini sio nipe credit za simu, sijui vitu gani, njaa njaa. Punguza kuwaomba hela wanaume ili uolewe. Ukiwaomba wanaanzisha. Wanaume tunapenda hela. Waulize wamama walioolewa hapa. Nimalize hapo, muda wetu umeisha. Wamama wengi waliolewa wanajua. Hata kama alikuwa anapiga stori na mume wake, wanacheka, wanagonga, wanacheka, akitaka mume wake abadilike sura, aombe hela. Hapo hapo unashangaa. Wanaume tunapenda hela. Ndio maana wamama wote ambao wanafanya biashara wako na hela zao. Kupigwa hawapigwi, kutukana hawatukanwi, kusema hawasemi. Kwa sababu gani? Uliwahi kuona mtu anapiga kelele benki? Unaweza ukaenda benki ukatomboka, kwa sababu pesa zinataka utulivu. Mama akiwa na hela huwezi kumtombokea, kwa sababu ana hela zinataka utulivu. Wale wengi mnaopigwa, unapigwa kwa sababu huna hela, sio kwa sababu unakosea. Kukosea na wamama wenye hela wanakosea, lakini hawapigwi, wanaulizwa kwa ustaarabu, kwa sababu yuko na hela. Ukimtombokea anaenda kupanga nyumba, anaenda kujenga yake. Kwa inabidi akikosea mwambie mama fulani, hapa vipi? Hapana, tufanye naye. Mnayamaliza vizuri. Kwa hiyo ukiona mume wako anakutongokea na kupiga, katafuta hela zikupe heshima.
Ndio mchungaji, asante. Maswali ni mengi ila muda wetu sio rafiki. Mchungaji, mtu akiwa kwenye mahusiano na kijana, utajuaje kuwa huyo kijana ni muoaji?
Moja, utajua ni muuaji ukimkubalia tu, anapanga kutambulisha kwao na anataka na wewe umtambulishe kwao. Alafu ukikaa anakupeleka kwa mchungaji, mchungaji anaombea uchumba wenu. Yaani ukiona mchumba anafuata process za kutambulisha kwenu kwao, kwa mchungaji, maombi, alafu anaenda mahali anatafuta na mahali anapeleka kwenu, anakaa, ana process, ana hatua anazozifanya, ujue huyo ni husband material. Lakini ukiona mmechumbiana nyumbani, hataki kumtambulisha kwao, hataki, anasema ngoja kwanza, ngoja kwanza, huyo sio mchumba, ni mcheleweshaji. Anakuchelewesha ili soko lako liishe, alafu ushangae kaoa mtu mwingine. Kwa hiyo muoaji anaenda hatua kwa hatua. Ni kama unajuaje huyu anataka kusafiri? Anafua nguo, ananyosha, anapanga, anakata tiketi, anafanya hivi, anaaga watu. Unajua huyu ana safari. Mnapochunguzana anapiga hatua ya kwanza, mnachunguzana anapiga ya tatu, hebu nakuta anasogea, anasogea.
Haya mchungaji, ni muda gani mwafaka au muda gani unahitajika kwa ajili ya uchumba?
Inategemea. Kwa mfano, samahani na kutolea mfano kwa sababu ni binti yangu. Kwa umri wako haitaki uchumba wa mwaka, si ndio? Kwa sababu umekuwa ni binti unayejitambua, umejipambanua, umejua maisha. Sasa mtu akae na wewe mwaka anakuchunguza kitu gani? Wewe ni mkubaliane, umenipenda ndio, twende kwa wazazi, mtambulishane. Mmekaa miezi mingapi mingapi, 6 7, mufunge ndoa. Kwa wale ambao mmoja yuko chuo, unasema wamalize kwanza masomo. Sasa mtu yuko nyumbani hasomi, hafanyi chochote, unamsubirisha hapo nyumbani anafanya nini? Kama unampenda, mnafahamiana, labda mwe hamkujuana, mlikutana kwenye ndege, mlikutana kwenye gari, unasema nifahamu maisha yako. Mtu ni wa Uvira, unajua na nyumba ya mzazi wake ile pale ilipona kwenda na maji, alafu unataka mfahamu kitu gani? Mwingine mlisoma wote, mwingine mnasali wote, unamfahamu na ni watu wazima, mnachukua miaka ya nini? Ila kama mtu anasoma, msubirie malize. Kama yuko mahali fulani na kuna process Hapo katikati, kwa sababu wazuri wanaumbwa kila siku. Saruni zinafanya kazi, zinatoa ubaya, zinaweka uzuri. Huyu mtu anaweza akakubadilikia kesho kutwa. Ukimpata fanya jambo, ukichelewa wenzio watachukua, wataondoka naye, unabaki na kilio. Kuna lingine
Ya, kuna swali hapa nahisi uliandika kwa Français, aliandika kwa Kifaransa, nahisi inahusiana na macouple, yani wanandoa. Kama ni mwanandoa utauliza.
utauliza kwenye manani yetu na vijana.
Haihusiani na vijana kabisa. Tunaiweka pembeni tafadhali. Ulianza na bonsoir et puis question.
Sawa. Ndio maana nakwaminia wewe ni kichwa.
Pastor.
Twende.
Asante. Sasa huyu anauliza hivi, eti pasta, unakutana umeshawahi kutembea na mtu huku nyuma, alafu unaolewa, unakuta huyo mwanaume sio kamili, yani hajakaa vizuri, jogoo hawiki vizuri, so utafanyeje mchungaji?
Shida ndio hiyo tunayowaambia nyie ambao mmechezea Barcelona, Madrid, si Arsenal, si wapi, unakuja kusajiliwa TP Mazembe, unaanza kusema hii timu hii timu. Wewe ulianzaje kucheza Madrid kule alafu unarudi tena kijijini? Ndio maana tunasema wasichana mtulie, ili mume utakaye kuwa naye uwe ndio wote mnajifunzia hapo, kila mmoja anajifunza kwa mwenzake. Lakini turudi kwenye uhalisia. Huyo ambaye ni wiki sio kwamba yeye amependa, ni kama ugonjwa. Ndio maana wachungaji wanasema utakuwa tayari katika shida na raha, unasema ndio. Utavumilia katika yote yote, ndio. Ndio pamoja na hayo.
Ameuliza kabisa, je, nikivunja ndoa ni dhambi?
Kwa sababu ulishaoana naye, kama ni yani hafanyi kabisa kabisa, hiyo ni kesi nyingine. Lakini kama najitahidi kwa wiki mara moja, kwa mwezi mara moja, enda naye na slow motion yake. Lakini kama ndio kabisa kabisa, yani ni kama flat screen, hakuna chochote kinachoendelea, hiyo kesi hatuwezi kujadili hapa. Unajua kuna majibu saizi uko online, kuna majibu itoa hapa kama zitavunjika 1000 usiku. Tunasema tutajadili kuhusu daraja tukifika kwenye daraja hilo. Kwa hiyo kama huyo mwenye tatizo hayo, muone private, tushauriane naye, tumpe mashauri kulingana na ya kwako, kwa sababu unaweza kumbe huyo mwanaume anaweza katibiwa, mkampeleka mahali akatibiwa, chama kikawa kinapeperusha bendera. Sasa kama mtakuwa mlishavunja, si mmeharibu tu. Kwa hiyo lazima tumshauri aende hospitali, mshughulike na nini. Unaweza kushangaa tu jogoo kokoriko, mambo yako sawa.
La mwisho hapo, eti tamaa ya pesa pasta imekuwa kama nguvu za giza fulani, yaani vijana wanasukumwa sukumwa na tamaa ya pesa. Tufanyeje? Maana ipo imekuwa kama kawaida, tufanyeje?
Pesa kila mmoja anataka. Biblia imesema pesa ni jawabu la kila kitu, kila mmoja anaitamani. Lakini kwa nini Biblia imesema tusipende fedha? Penda fedha hapo Biblia inakusema sio kwamba usiwe na hamu kutafuta hela, yaani usizitafute kwa njia ambazo sio halali. Kwa mfano, unaanza kuuza madawa ya kulevya ili upate pesa, unatumia uchawi na ushirikina ili upate pesa, unatoa kafara watoto wako ili upate pesa. Huko ndiko kupenda pesa ambako Biblia inasema kwamba pesa za aibu. Lakini kufight kutafuta hela, jana wa fight, lakini kwa njia iliyo halali, ili ukipata utajiri wako usikuumize, usikuletee shida. Unaendesha gari unakumbuka uliua mtu, una duka kubwa unakumbuka ulitoa kafara mtoto, unafanya hivi ulimwaga damu. Hautakaa na amani mpaka unakufa. Tunataka zile pesa ambazo zinakupa furaha maisha yako yote. Kwa hiyo tafuta hela kwa njia halali. Yes.
Asante sana mchungaji, nafikiri tumemaliza. Asante sana.
Amen. Tunawashukuru.